Yeah.
Umekuwa mpole, si kawaida yako.
Sasa ushasema mwenyewe inatakiwa nijibu maswali. Mimi sasa na baada ya kuwa nahoji sasa nahojiwa. Kwa kama nahojiwa inabidi usikilize kwa makini, alafu ukisema hapa usije ukasema ya kwako pia, maana kuna collective responsibility ya wizara. Kwa lazima ujue sera ya jambo la wizara ikoje, labda kama kuna maamuzi ya serikali yawahi kufanyika ni maamuzi gani, kama kuna maboresho uelewe, lazima ujue status quo ya sasa, mipango ikoje. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuconsider kabla. Kipindi kile ilikuwa ni freestyle, unaweza kaogelea tu, hata ukisema lolote hauulizwi mahali popote, hauhojiwi, hautawajibika. Kwa hiyo kwa mazingira hayo lazima ujitwini kwa namna ambayo lakini kwa kweli nilipokea kwa mshtuko, lakini kwa furaha kubwa, kwa sababu kwanza ni vitu ambavyo mimi sikutarajia.
Ulipata kuwa
Mwenyewe unafahamu tulikuwa huku mikiki mikiki sana. Sasa kama unakuja hapa ghafla afu naamini unapewa wajibu, kwa kweli lazima upate mshtuko. Lakini nimemshukuru Mungu, nimeendelea kujifunza. Bahati nzuri nimekuwa kwenye wizara ambayo na mheshimiwa waziri ambaye ni mzoefu, alikuwepo muda huu kama naibu waziri, sasa ni waziri Selemani Jafo, na mwenzangu pacha wangu Kandege. Kwa hiyo nadhani na mimi ni mwalimu pia, nadhani kwamba hakutakuwa na mambo mengi ya ajabu. Yatakuwa ya kawaida tu. Ila tu niko kuna huge wizara ni kubwa, ina mambo mengi ambayo yanakata across, ambayo mengi yanagusa pia jamii ya Tanzania. Kwa tutajitahidi kwenda nayo kwa kadri ambavyo Mungu atajalia.